Suala ni watu wameokota street boy, sio? Aitwa street boy, sio? Street boy. Haya, yani kijana laqit, Kiarabu huitwa laqit. Ha? Laqit ni ule kijana alotupwa. Wamemwokota kijana, wakenda kwa serikali, wakaambiwa ni ruhusa wamlee, wakapewa idhini ya kumlea, wakamlea. Sasa ule kijana akawa, ule mama alomlea yumuita mama, na ule baba alomlea yumuita, na anavyojua kwamba wao kwamba huyu ndiye mama na huyu ndiye baba, sawa. Wakaishi maisha hayo, baba na mama wakaja akafa. Je, huyu kijana afaa kurithi? Swala ndo lilikuwa hilo, na jawabu ndo litakuwa hili. Kwanza, yafaa kuokota laqit, kuokota mtoto, na ikiwa humjui ni nani, lakini ni muhimu uelezee kwamba huyu mtoto si wangu, huyu mtoto mimi nimefanya nini? Nimemuokota, ili kusudi litakapokutokea lolote ajulikane yule mtoto, watu wajua kwamba si mtoto wako wa kumzaa, ni mtoto wako wa kufanya nini? Wa kumlea. Na mtoto wa kulea hathubutu hukumu yoyote kisharia. Mathalan, mimi nimelelewa na mwanamke, hatujuani mwanzo wala mwisho. Hata yule mwanamke nikimwita mama kisharia si mamangu, anivundia udhu na mvundia udhu, tuko hanirithi simrithi, tuko. Mtoto wa kuokota ukimlea hathibitishi kitu chochote katika nasaba, hathibitishi kitu chochote katika nasaba. Sasa ilikuwa ni jukumu yako wewe unaelea, umwambie ule mtoto akishakubalighi, mweleze waqi, mweleze huyu atahisi unyonge, hahisi unyonge. Usimwambie tu wewe bwana tena ujue wewe ulikuwa mtupwa wewe. Angalia, ni kama vile nilivyonena, fa'idhuhunna, mpe mawaidha. Angalia wakati munasaba wa kumpa mawaidha, mweleze kwamba sisi si wazazi wako, wazazi wako waliwahi kuja kukutupa hapa. Hatukuelezi haya kwa maana kwamba ujihisi kwamba sasa hatutaki tena kuwa wazazi wako, la, lakini kuna kadari ya Mungu, siku ya siku ikipita, uyuwe wewe si mrithi wetu, lakini sisi twakuandikia hichi kuandia uhai wetu, hii nyumba ni yako, si mkijana chenu. Mwandikieni kesho, aambie haya baba na mama ndani zenu. Mwafaa kumwandikia, lakini usiandike kama wafanya watu wengi. Watu wengi kwambia mimi nafaa kumwandikia mtoto wangu nkifa nyumba fulani yake. Wasia, will haiandikiwi mrithi, will haiandikiwi mrithi. Mwandikie kuanzia sasa, mwambie kuanzia sasa hii nyumba ya mtoto huyu, kuanzia sasa hii nyumba ya mtoto yule, sio nikifa nyumba hii ya tena. Huwaita saa ingine, watoto zangu njoni, nyinyi watoto wangu maona nyinyi watano, huyu ndo mkubwa wenu, huyu mkubwa mimi nikifa ile nyumba kubwa atatukua yeye, sawa baba, na ile ya Kisauni atatukua fulani, sawa baba, na ile ya Barsheba atatukua kule wapi kule Mwandoni, sio ile Mwandoni atatukua, sawa baba, sawa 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 wanangu, asanteni. Akifa baba ule mkubwa nena sasa, kama vile alivyogawanya baba, lete mali gawanywe hapa. Hakuna cha mirathi haigawanywi ila baada ya kufa. Baba amegawanya uko hai. Wajua baba kama alisema kuanzia sasa hii nyumba ni yako, kuanzia sasa nikifa. Tufahamuni lugha hapa. Nikifa nyumba hii ni yako. Hii haimo. Tumefahamu hapa Kiswahili? Wengi ukosea. Mwenyewe akakaa na watoto wake wakasikizana vizuri.
Msitete watoto, msiwe kama watu wengine. Haya, mvipi? Mimi nikifa, baba wewe ndio wateteshao. Wape kuanzia sasa. Mbesikiliza, hii yako, hii yako, kuanzia sasa mimi sina chochote. Mwataka kunilea, haya hamutaki, sasa mimi hapa bado hizo rakaa mbili, mimi nimesha bado kupiga salamu, niko kwenye tahiyatu tu hapo. Sasa huivuta vuta hiyo, siaimaliza hiyo, lakini niko kwenye tahiyatu. Humngojea yeye tu, mibegi ishalifunga, bado visa tu haijatoka. Umeona? Lakini uambie nikifa watoto wangu msitete, wewe utatukua hii, wewe utatukua, ndo wewe watetesha, wewe wawatetesha. Atakuja kwenye darasa la Izudini hapa asikie kwamba hii sio mirathi, akorofishe. Lakini ukishakumwambia kuanzia uhai wako, mimi kuanzia leo mimi nagawanya hivi, hii yako, hii yako, hii yako, kwisha, mchezo kwisha. Hakuna weza kusema baba kwa nini ule ni yangu, mimi natoa mali yangu. Kwa hiyo mtoto wa kumlea harithi. Nyinyi hamumrithi akifa zengeani, kama alikuwa na mali zengeani, yale mali mumpelekee nani? Lakini hamfai kuyatukua. Tumemlea.
Akenda kotini na jina la babake, kadi vitambulisho
Akenda kotini atapewa, lakini atapewa hapa, atapokonywa huko huko atapewa. Kama wengi hapa kotini, si upewa hapa hapa? Hakuna watu wanaodhulumu watu kwa kupitia koti, lakini huko pia watapewa, huko watapokwa. We nenda hapo ukapate. Na Mtume swalla sallam alisema wazi, alisemaje? Mwenye kumdhulumu mwenzake ardhi kaida shibrin, kiasi cha shubiri tu, hii shubiri, tuwika bihi saba aradhina, taveshwa ardhi saba siku ya Kiyama. Shubiri je, eka? Kisha Mtume swalla sallam akawaambia masahaba, innakum takhtasimuna fiya, nyinyi mwaja kuleta kesi kwangu, walaalla ba'dhukum alhana bihujjatin min ba'd, henda baadhi yenu ikawa ni mahodari zaidi kwa kuzungumza. Kuna watu wana ulimi baba, akakupangia hoja pa ukasema we kumbe mbaya namna hii umemdhulumu mwenzako, kumbe ni mstari tu ameteremka naye, na yule mwingine kile. Unajua kuna watu cha mahakama ile kuingia mahakamani mpaka avae pampers, kwa hiyo humvuya tu yeye. Na kuna watu mashujaa na wahodari kupanga mistari, akapanga mistari. Sasa Mtume swalla sallam amwambia, mimi nitatukua maneno, huyu ameelezea hivi, huyu ameelezea hivi, mimi nitahukumu ile dalili ilivyo, lakini si maana mimi ninavyohukumu ndiyo ni haki kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naweza kuhukumu makosa, lakini ujue nitakaye kumkatia kipande cha ardhi, mimi ajue namkatia kipande cha moto. Madamu si haki yako wewe. Leo tumia ndia nzuri, tumia ujanja hivi hivi hivi, tilisha watu saini, fanya feki, fanya foja, fanya nini, we fanya na malaika kufanyia original. Wewe si wafanya feki, malaika kufanyia original za motoni. Kila wewe ukisainisha, malaika kusainisha za motoni. Ungojewa tu wewe kule motoni. Na wengi wallahi watakwenda kujuta. Wewe naombe basi samehe, samehe, nenda kale zinganga sasa, hakuna kusameheana hapa, hakuna. Uyuwe mtu akishakufa na wewe ukishakufa hamkutakiana msamaha duniani, hakuna. Akhira atakwambia baba, afadhali unidhulumu, manake nilikuwa hapa, yani ilikuwa mfuko mtupu, nipe mwenyewe senti zitanifaa mtoto Andrei. Wewe una hiyo mtu mpambane safarini na huna senti na wamdai, uona hiyo si zare hiyo? Ndo hoko basi, ndo hoko kiyama. Hakuna tena kwambia hakuna neno wewe tumia utanipa. Ndo nipa. Tahadhari, tahadhari. Kwa hiyo usitake kurithi kisokuwa chako na usimdhulumu mtu kurithi kilokuwa chake. Mtoto wa kulea harithi. Ndio mmakwambia wazazi, makosa yenu, mwambie sisi tumekuandikia hizi karatasi uweze kupata haki. Sasa hivi huwezi kusoma ikiwa wewe hujulikani babako, huwezi kupewa kitambulisho hujulikani babako. Sisi tumaandishi tu haya, lakini mimi si babako wala huyu si mamako. Upo, lazima mumwerefishe. Asante.